Unaweza sema alifanya makosa.
Hapo si kosa, lakini inategemea na mzazi, lakini makosa kwangu mimi ni makosa, manake umri wa miaka 15 hapo angali mdogo sana.
Naam. Wajua nini kusema kwamba kijana anaweza kujifanyia maamuzi hususan ya kuingia kwenye uhusiano, ni awe anaweza kutekeleza majukumu ya familia, awe anaweza, kwa mfano ukisema majukumu ni kama umeoa, bibi yako atahitaji chakula, unatarajia watoto karibuni, watoto watahitaji chakula pia.
Naam, naam, mhm, kweli kabisa. Aha,
Sasa kama umejikita mizizi katika nini uchumi, hapo tunaweza sema umekomaa, unaweza kujifanyia maamuzi ukaoa.
yes, mm, aha, aha,
Lakini kama haujafikia nini, haujatusua kimaisha, inakuwa ngumu.
inakuwa ni vigumu sana kwa kweli.
Kumbuka msikilizaji, pia unaweza kuchangia mada hii kwa nambari 0739766766 au ututumie ujumbe mfupi. Unadhani ni umri gani ambapo kijana tunaweza sema kwamba amekomaa kufanya maamuzi? Nambari ya ujumbe mfupi ni 0746748460. Zungumza nasi basi msikilizaji.
Kumbuka ni 106.2 Kenya Coast Poly Radio, ikiwa ni Mvita Mwamko Mpya Pwani. Bwana Washe, kulingana na mada hii, wewe kivyako, wewe kimsingi waona ni umri gani au ni vigezo gani muhimu ambavyo vinaweza mruhusu mtu, yani tunazungumzia kwako wewe, acha tuachane na wazazi ama nini, sio?
Naam, naam, naam. Kwangu mimi mi nadhani kulingana na sheria ya Kenya, mtu akifikisha umri wa miaka 18 ashakuwa mtu mzima, anamiliki kitambulisho.
Naam, naam, aha, naam, aha,
Huo naona ndo umri mwafaka wa kijana, hususan kijana wa kiume kujifanyia maamuzi.
aha. Ni kweli kabisa, lakini wewe unaona katika huo umri, ni kweli huyo kijana atakuwa tayari kukimu mahitaji?
Naam, naam. Kwa kizazi cha leo umri wa miaka 18 labda wengine hata bado wako class 8, darasa la nane, au labda yuko nini shule ya upili.
Naam, aha, naam,
Ikitokea ni kwamba majukumu yamemwandama, hapo anaweza kuchukua nini fursa ya kuchukua majukumu kama mtoto wa kiume.
mhm, aha,
Hata katika mila za zamani mtoto akifika, ukiwa umezaa mtoto wa kiume akifika umri wa kama 15, hususan Wamijikenda, utaanza kukuta unakalishwa na wazee, unaambiwa mambo ya kizee.
naam, naam, aha, aha, naam.
Hapo inamaanisha huwa umekomaa kabisa, unaweza kufanya majukumu.